This is BMTV online channel.
People's power! People's power! People's power! Chadema! Chadema! Mko tayari kwa kazi? Mko tayari kwa kazi? Mko tayari? Asante. Ndugu mwenyekiti wa Chadema, ndugu makamo wa mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, asalamu alaykum. Ndugu mwenyekiti, kwanza sina budi kwa niaba ya chama cha ACT-wazalendo kuwapongezeni sana kwa kuweza kuandaa mkutano mkubwa kama huu. Tena mkutano umefikia viwango vyote kabisa, pamoja na wenye dola kutaka kutuaminisha kwamba wao ndio wenye uwezo wa kuandaa mikutano mikubwa, lakini hapa sisi mashahidi kwamba hata vyama vya upinzani vinaweza vikaandaa mikutano mikubwa kama hii, na kama alivyosema mmoja hapa kwamba wajumbe mnavutia sana. Pili, nichukue nafasi hii kwanza kumpa pole ndugu yangu Tundu Lissu kwa misukosuko iliyomfika, lakini alhamdulillah, ingawa kuna watu walikuwa hawataki kumuona tena duniani, lakini Mwenyezi Mungu kamhifadhi na hatimaye kamrejesha Tanzania, na ataendelea kuongoza mapambano ya Tanzania. Tatu, naomba niseme kwamba tumo katika kuelekea kwenye uchaguzi. Tunajua mazingira ya uchaguzi Tanzania, tume zetu tunazijua wenyewe, ingawa wenyewe wanasema ni huru, lakini ukiwauliza ziko huru vipi, definition yao nasema ziko kwa mujibu wa katiba, ndivyo wanavyosema hivyo. Lakini ukiangalia mwenyekiti wa tume, makamishnas na watendaji wengine wote, karibu wote ni wanachama wa chama kimoja kinachotawala. Utakuwaje wewe ni referee lakini una timu yako hutaki ishindwe? Wito wangu kwenu ndugu zangu wa Chadema, wito wangu kwenu, tusitegemee kama tume itafanya haki. Tujipange, tujipange, tujipange kuhakikisha kwamba endapo tutashinda hakuna wa kuzuia ushindi wetu. Ndugu msajili msaidizi uko hapa, kama haya maneno nachochea watu kwenye fujo, haya iwe hivyo basi, lakini hatuwezi kukubali kwamba miaka yote Wafanye watakavyo, na sisi tuseme hewa la Bwana imekwisha. Sasa basi, sasa nami nasema ng'ombe atakapoanguka tutamchinja hivyo hivyo, tutamchinja hivyo hivyo. Jana nilimsikia mwenyekiti wa taifa wa Chadema alipokuwa anafungua kikao cha baraza kuu akiwaeleza wajumbe kwamba Chadema wanazungumza na ACT-wazalendo. Nataka nithibitishe ni kweli, na sio kwamba vyama vingine tumevitenga. Hapana, tulidhani kwanza unahitaji kuweka msingi madhubuti. Baada ya kuweka msingi madhubuti, vyama vyote makini, nasema vyama vyote makini. Samahani, mimi si mwanadiplomasia. Mimi si mwanadiplomasia. Panga ndio panga. Panga sitaliita jembe. Panga ni panga. Sasa kwa hivyo vyama vyote makini, na hakikishieni azma yetu tushirikiane sote kabisa kwa nguvu kabisa. Kwa kweli tungependa kwamba wakati nyinyi mnafanya mkutano mkuu wenu kupata viongozi wenu, na sisi kesho tunafanya mkutano kama huu, tungependa ingekuwa kabla ya mkutano hili tumeshafikia maamuzi, lakini hakuna kumlaumu kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana. Tuendelee na michakato yetu, lakini nataka niwahakikishie wajumbe hapa msimamo wa ACT-wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa. Tujifunze na chaguzi za nyuma. CCM wanashinda sio kwa sababu wengi, hapana, lakini sisi wapinzani tumerogwa, tunagawana kura zetu. Kuna majimbo mengi tu 2015 ingekuwa kuna mshindani mmoja wa upinzani na CCM, CCM tungeobwaga chini kabisa. Naomba hilo liwe funzo katika uchaguzi huu. Naamini mkutano huu utatoka na mgombea urais. Yeye simjui nani huyo. Mimi mgeni simjui nani, mnajua wenyewe, nani yeye. Sawa. Na sisi kesho tutakutoka na mgombea urais. Lakini agizo mliopewa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, tunahakikishieni ndugu zetu wa Chadema kwamba sisi tutaendelea kutafuta umoja mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hata kama tutakuwa na mgombea, naamini kabisa tunaweza kukaa serious tukasema huyu ni wetu sote, huyu ni wetu sote. Ombi langu sote tuwe serious, tuna lengo moja, sote tuna lengo moja. Please, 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 tuyaweke maslaha ya taifa letu mbele.
Kuliko maslahi ya mtu binafsi. Please, please, please. Wanataka mabadiliko, na kama utazungumza na Tanzania 10, 7 watakwambia wapinzani unganeni. Ndio meseji yao hiyo. Hilo ndio takwa la nchi, ndio takwa la Watanzania. Kwa hivyo naombeni sana jamani, viongozi wenzangu, mwenyekiti, mzigo uko juu ya bega lako na bega langu. Sisi wawili tukishakubaliana, na hakika wenzetu katika vyama tutunga mkono kabisa kabisa. Let us unite the people of Tanzania. Hilo ndio jukumu letu la kihistoria, kuunganishwa Tanzania. Jamani, mpinzani wetu ni mmoja tu, mpinzani wetu ni CCM tu peke yake. Tunahitaji nguvu za pamoja kuliondoa kubwa hili, sawa sawa. Hili kubwa hili, sawa sawa. Mwisho niseme kwamba mzee wangu mzee Butiku, ndugu yangu, rafiki yangu sana, kasisitiza kwamba amani, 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 amani ndio msimamo wa Chadema, amani ndio msimamo wa ACT-wazalendo, na vyama vyote serious, huo ndio msimamo wao. Lakini mzee Butiku, kama hakuna haki jamani, amani itapatikana? Kwa hivyo tunaomba taasisi mpaze sauti zenu juu ya suala la haki, haki. Ombi langu kwa taasisi pamoja na viongozi wa dini, tafadhalini pazeni sauti zenu. Tunaloshuhudia ni kwamba sasa hivi nchi hii kila mmoja atakujipendekeza. Rais wetu uko hivi, ana muono mkali, ana nini, hawaangalii maslahi ya nchi, hawaangalii maslahi ya nchi. Hivyo leo watu 50,000 wakiandamana kudai haki zao, mtasema hao ni wachochezi, lakini mtawala kila siku anaona anafanya yeye ni sawa sawa, na unaodai haki unaipa majina wengi kabisa, majina mengi, terroristi nini nini, potelea mbali. Tutadai haki yetu mpaka tuitie mikononi. Nasema jamani, si mkutano wangu huu, si mkutano wangu, mwenyekiti nisamehe sana. Mimi mtu wa salamu tu hapa kabisa, lakini niseme kwamba ndugu zangu wa Chadema, wako viongozi wengine ambao vyama mbalimbali, nasema the country is ripe for change. The country is ripe for change. Ni sisi wenyewe kuamua kama tunataka mabadiliko ama tunataka tuendelee na kisago cha Magufuli. We are the deciders. Let us decide kumwondoa Magufuli kwa hali yote ile kabisa. Mwisho, kwa niaba ya chama cha ACT-wazalendo, nawatakieni mafanikio makubwa, kheri, baraka, fanaka katika mkutano huu mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
This is BMTV online channel.